Wa jimbo hilo walisusia kupiga kura kwa kile walichodai wamekatishwa tamaa na mwenendo wa uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Taarifa kamili na Mohamed Mwaya kutoka huko Mtwara.
Nilitembelea baadhi ya vituo katika kata ya Namalenga, Chiungutwa na Lulindi na kukuta sehemu kubwa ya vituo havina watu, lakini pia iliweza kupita dakika 5 mpaka 10 anajitokeza mpiga kura mmoja mmoja, na hapa nikalazimika kujua kulikoni hali hii kutoka kwa wasimamizi wa vituo hivyo.
Kama wamesusia fulani hivi na wengi, yani ya mwamko ule ambao ulikuwa mkubwa sana, watu ambao walikuwa na shamra shamra nyingi za kufanya hivi vitu, kama wamesusia fulani kutokana na mazingira halisi ya matokeo ya urais na kitu kama hicho, kwa sababu mwamko mkubwa ulionekana kwa vijana, na vijana hao mpaka mimi nimefika hapa, mpaka muda huu mimi sijamuona kijana hapa amekuja.
Kituo hiki waliojiandikisha kupiga kura ni watu 289, lakini changamoto kubwa iliyojitokeza hapa ni vijana kuwa na mwamko mdogo wa kutokuja kupiga kura.
Wamevunjika baada ya kudhania kwa kile ambacho walichokategemea watu sicho kilichodondokea katika like ya Tanzania.
Wananchi wengi walishajiandikisha kupiga kura, tegemeo lao rais waliokamchagua sio ndio waliomtangaza.
Lakini pia nilizungumza na wagombea wa pande zote mbili, walikuwa na haya ya kusema.
Ni mbaya sana, wananchi wamegoma kupiga kura. Mpaka sasa hivi nimemaliza vituo karibu vyote, yaani waliopiga kura mpaka sasa hivi naongea hapa, kila kituo hawajazidi 150.
Kujitokeza wafanye uchaguzi wa amani ili tumalize salama, tuweze kuhesabu na hatimaye aweze kuchaguliwa, tumpate mbunge wa jimbo la Lulindi.
Wengi waliojitokeza katika uchaguzi huo ni wazee wenye umri mkubwa, wakina mama wenye umri wa kati.
Kuja kupiga kura kwa kumpigia mbunge. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeamka salama na nimepiga kura narudi salama. Mimi na mke wangu tulikuja.
Amenisukuma nchi nije nipige kura. Ana mimi sasa nimeishia, nipo ukingoni. Watafutia usalama watoto wangu na ujukuu.
Jimbo la Lulindi lina vituo 199 na wapiga kura 58,619 huku zoezi la kupiga kura likiendelea kwa usalama. Kutoka jimbo la Lulindi, Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.